Kitu tu kimoja. Leo ukiona waitwa kiongozi kuanzia msikiti, kata, wilaya mpaka huko juu ni katiba. Lazima kila mmoja aweze kufahamu ni mjumbe, ni katiba. Pasipokuwa na katiba huwezi ukapatikana ujumbe wako huo ukawa halali. Lengo langu ni nini? Ni pale aliposema Sheikh Bakari kwamba sisi tunapokea maagizo kutoka wilaya. Tukipokea maagizo kutoka wilaya tunapeleka kwenye misikiti yetu. Kwa hiyo lazima tutambuane. Kuna ya kujadili, lakini kuna yasiyojadiliwa. Kwa hiyo tunaweza tukapokea jambo kadha, fanyeni hivi kila msikiti. Sasa sisi tunapopiga simu yetu, aidha ni kwa katibu au kapigiwa imamu, sasa kilichobaki kwenye eneo husika ni utekelezaji, hakuna tena mjadala. Sasa utashangaa yule ambaye ataleta mjadala kwenye agizo, na sisi tutaleta ripoti zetu mahala panapohusiana na sisi ambapo ni juu yetu. Kwa tutakuwa isije ikaonekana tukifanya hivyo wewe ukaonekana kwamba kaenda choma wilayani. Lazima tupitishe ule ukweli. Kwa hiyo tunapopokea zile taarifa kutoka wilayani tukazifikisha kwenye misikiti yetu, mjue kabisa walio ngazi ya msikiti wanatekeleza ile agizo walilopewa na kata yao.
Marahaba, hamjambo? Hamjambo mkweli? Haya hizo.
Mimi shekhe nashukuru kwa hili lilotendeka. Allah aweze kujalia hawa wawe na mshikamano uliozungumzwa ili waweze kumlea kijana wao yule.
Haya haya. Haya haya.
Hilo ndilo la mwisho kwa mimi. Wa hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Hiyo hey.